Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye exclusive interview. Wiki hii tulikuwa naye mshindi wa Big Brother Africa Idris Sultan ambaye tulizungumza naye vitu vingi kuhusiana na maisha yake yote mjengoni. Karibu na uenjoy mahojiano. Naitwa Eric Everest. Kwanza kabisa nilitaka kujua siku ya kwanza ambao walikuwa wanafanya audition ilikuwaje kuwaje?
Kwa jina naitwa Idris Rashid Sultan na umri wa miaka 21 na ndo mshindi wa Big Brother Season 9 Hot Shots. Yeah, kwa kuanzia ningependa kuanzia nilipoanza siku ya auditions ambazo tulizifanya New Africa. Nilifika pale ilikuwa ni mida ya asubuhi asubuhi mapema, kwa sababu unajua watu wanatakiwa kuwa wengi, unajua watu lazima wawe wengi, kwa hiyo inabidi kufika mapema sana. Nikafika pale mapema kweli yani, lakini hata hivyo bado nilikuwa nimechelewa kwa sababu ilibidi nichukue bodaboda nikawahi. Nikafika pale mapema, kufika pale nikawa nimesubiria kwenye queue muda mrefu. Nilikuwa na namba kama ilikuwa namba yangu namba 49 nakumbuka, namba 49. Nafika nikakaa pale, kulikuwa kuna watu wengi kweli, tukakaa tumekaa nyuma, nikiangalia pale naangalia watu wengine maarufu maarufu, unaona kama nafasi zako zinazidi kupungua na lakini sawa tu, tukaendelea tukamaliza. Nikamaliza audition ya kwanza, nimemaliza nikafurahi. Tulifanya kama session tatu, tukafika stage nyingine. Nikaitwa nikaambiwa umefanikiwa kuingia stage ya pili ya auditions, kwa sababu auditions zote zina stage kama tatu. Nikafanikiwa kuingia stage ya pili. Stage ya pili auditions nikaenda nikafanya, nikamaliza, nikafanikiwa kuingia stage nyingine ya mwisho kabisa ambayo natakiwa niende South Africa. Nikafika siku ya kwenda South Africa. Sasa nikaenda South Africa nikafanya audition kila kitu, nikamaliza, nikarudi. Kurudi nilikaa kama wiki tatu hivi au mbili, ukiwa nasubiria majibu either nimepass kwa ajili ya kuingia Big Brother au bado. Kwenye kusubiria sasa, hapa ndio ile vimagazeti vingine vya udaku udaku, mara Kenya mara nani wameshadakia, mara wanaanza kunitupa kabla hata sijachukuliwa. Kasema hapa nafasi ndio hizo ndio hizo zinapepea. Na nilipigiwa pia na Big Brother, nikaambiwa pia ningepigiwa yote na reporter niweze kuweka, nikajua pia hata kule imeshafika South Africa, lakini yote Mungu alibariki, kwa hiyo nikachaguliwa kwenda.
Safi sana, lakini nilitaka kujua basi ni vigezo gani ambavyo huwa vinatumika ili kuweza kumpata mshindi.
Ni kigezo cha kuwa wewe kama wewe, kwa sababu naamini ukichaguliwa kwenye auditions, ukienda mbele, ukishafika Big Brother, peleka kile ambacho ulikuwa kwenye audition unakifanya, kwa sababu judges wanataka personality aina fulani, na hiyo personality ndio ambayo itakuwa inapelekwa kule mbele Big Brother. So ukifika kule usije ukaonyesha kitu kingine ambacho tofauti, onyesha kile kile ambacho ulikifanya pale.
Maisha yao kule mjengoni ni ya kujichanganya kila wakati wanapokuwa wakienda kuoga, pengine wanaoga pamoja. Idris alilifafanua hili kiundani zaidi.
Kitu cha kwanza, muda wa kuoga ni mmoja. Lazima kama mna lisali moja ni sawa. Kwa nyinyi mnavyojipangilia wenyewe kwamba tunaweza tukasema wanaume waoge kwanza au wanawake waoge kwanza, hiyo ni according kwa nyinyi. Haijalazimishwa kwamba baba, kaka, dada, ingieni basi ogeni huko, wewe vua nguo zote, wewe bakiza boxer, wewe fanya hivi. Hapana, haijalazimishwa. Kwa hiyo ni watu mnavyojipangilia nyinyi wenyewe kwamba sisi tunataka tuoge. Hata vyoo, mara kwanza tulipofika vyoo havijaweza kuwekwa, kuna vyoo viwili. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kufikiria tu kwamba baba kuna vyoo viwili, wanawake wana mahitaji yao, wanaume wana mahitaji yao, basi tuweke kichoo cha wanawake, kichoo cha wanaume. Kwa hiyo ni sisi kujipangilia, tuwe organized. Ni kama dunia tulivyopewa. Mwenyezi Mungu akutuweka hapa akatuambia basi nyinyi ingieni huku, nyinyi ingieni huku. Hakuna alipangiliwa. We used common sense na tukasema watu wafanye hivi, watu wafanye hivi. Kwa hiyo tumetoka na culture zetu nyumbani. Kama umeamua kutoka huku ukafika kule ukaamua kuoga mchanganyiko, that is up to you. Lakini there's no organization kwamba Big Brother kaja akasema housemates bath together. Hakunaga hicho kitu kimewahi kutokea. Kwa hiyo it's all up to us, kwa sisi kuamua kuchagua chochote kinachotokea ndani ya nyumba. I blame it on us most of the time, kwa sababu we are free. We are free to roll however sisi tunataka kuroll, kwa sababu tumeshaachiwa a free space ya kuwa sisi kama sisi.
Swali ambalo linawaumiza vichwa wa Tanzania wengi ni kuhusu swala la mgao, ambapo nilimuuliza Idris kuhusiana na mgao wake wa fedha ambazo amezipata, aliruka kinoma noma.
Msikie.
Mgao unaojua mimi ni mgao wa umeme tu. Mgao hela zangu haupo kwenye migao. Swala nilivyofika kwenye stage wakati natangazwa nimeshinda, the first thing I said, I'm giving back. Now I loved saying that. Why? It's because people will ask, what are you giving back? And I will always have questions to answer. Umeona? So now I'm having another question to answer. What I'm giving back, I'm giving back the effort, the love, the energy, the inspiration, and all the power that I'm given by Africans. Na hicho ndio kitu ambacho I'm giving back. Siamini kwamba nikikupa wewe shilingi 1000 sasa hivi utabadilisha maisha yako kama jinsi nitakavyokuwekea we chukua daftari na penseli. Naamini when I give you the materials to work is when you can see your work further than when I give you the money to work. Kwa sababu nikikupa hela, you're thinking of too much options. Tell me what you want to do. Unataka kufanya nini? Let me see what's the potential in you. Umeona? Simaanishi kwamba hichi ndio kitu nitakachokifanya. As in, I'm going to change a lot of things, especially I would say mimi na attack youth kwanza. Mimi nataka watu vijana kwanza. Sitaki watu ambao wako huku na wale watoto sasa, hapana. Nataka kwanza vijana. Ingawaje I am really grateful every single person who was able to vote for me, lakini let me affect the young people. Hawa ndo wataweza kutubadilisha hata sisi baadaye. Kwa hiyo sisi tukishafika umri ule, mimi naamini hawa ndo watakaotusaidia sisi. Kwa sababu one of my plans was changing the future, and changing the future, changing the youth, you're changing the future automatically. So vijana wanakuwa affected na vitu vingi sana, ma peer pressure, kuna early pregnancy, kuna drug abuse, vitu vingi sana. Hivi ndio vitu ambavyo I want to concentrate in. Na huku ndo ninakoenda kuweka power yangu kubwa. I believe nikimshika kijana, I have actually caught the whole world. Kwa sababu he is the one who is going to affect the world. Yuko katika stage ambayo bado ana grow na bado ana effect kwa hawa na ana effect kwa hawa. Yuko katika equilibrium. Huyo ndo ambaye mimi nataka kumgusa sasa hivi, kufanya motivation, inspiration. Vijana wanatakiwa waamke, kwa sababu hii kitu ya kwamba oh, huyu bado mdogo, mwache akae, hii inatakiwa ife kabisa, kwa sababu narudia tena mifano ambayo natoa kila siku kwenye hata redio na TV. Kijana wa miaka 15 wa USA ana hack into NSA, ana hack into FBI. Kijana wa miaka 15 ana build a new satellite, hata kama a simple satellite, tayari ameshafikiria, he has $1 million mind. Katika kijana wa miaka 15 kwetu anacheza makaratasi, anaenda kucheza PlayStation, sijui karuka wapi. Ah, mwacheni ule mtoto mchafu, anakuja baadaye nyumbani anaoga, anaingia analala, yuko siku zote pale. What are we training him to do? Tunafikiria yule kijana wa miaka 15 wa kule na wa miaka 15 huku wakifika wote miaka 20 watakuwa na potential moja? Hapana, hawatakuwa na potential moja, na tutakuwa on the same page every single day, kwa sababu wako hapa alafu wana move juu na sisi tuko hapa tuna move juu. Kwa hiyo tunaenda nao hivi. Never will we ever be able to beat any single person. We have to start thinking straight. Tunasema mtu anapokuwa mdogo anakuwa na ni kama empty CD. What you put in it is what you choose to put in it and it will stay there. Sisi ni unrewritable. Huwezi ukaongezea kitu, I mean, huwezi ukafuta alafu ukaongezea. Sisi tunaweza tukaongezea tu, ukaongezea. Kama mimi nilikuwaga mtukutu zamani, sasa hivi nasema sio mtukutu. It does not mean I changed. No, I chose to ignore it. Haiwezekani kwamba eti mimi eti nikiamua sasa hivi niwe mtukutu eti nitashindwa kwa sababu eti nilikuwaga zamani. Hapana. I only overlapped it na kitu kingine kwamba I choose to ignore kwamba ni mtukutu na kuwa mtu mwingine. So vijana wanatakiwa wawe trained from school, na hasa hasa walimu, kwa sababu walimu ndo wanaokaa na watoto kwa muda mrefu sana. Hao ndo watu wanatakiwa kuinfluence sana maisha yao kuliko hata wazazi. Wazazi wanakaa na watoto wao sana sana weekends au ule muda wa jioni, tena ametoka kazini unakuta amechoka, hawezi kukaa naye muda mrefu. Walimu wana nguvu, yani effort yao kubwa ni kwa wanafunzi. Kwa hiyo they have to know kwamba effort yao sio tu kwenye kumfundisha 3 times 4 au esophagus au nini. No, anatakiwa amtrain pia the way of thinking, and we shouldn't limit our children into a perspective of thinking, as in most of the schools ambazo hata mimi mwenyewe nimekuwa, tuko very limited into the perspective, as in you know kwamba pilot, doctor, police, nani, hizo ndo jobs tunazozijua sana sana. So kuna a lot of things. Did you know kwamba you could be entrepreneur? Did you know kwamba unaweza ukakaa kwenye Wall Street, kazi yako ikawa kusoma tu stocks na kupigia watu simu?
Do these children know this stuff? Hawajui. So hatutakiwi kulimit, tunatakiwa tuwape watu vijana a wide perspective ili tuweze kuona, okay, give them freedom, see what they do, and then kama unaona anaenda vizuri, unamsaidia, unamkuza kwenye hicho kitu. That is how we're supposed to be doing.
Idris ana ndoto nyingi ikiwemo swala la kufanya kazi Hollywood, na hapa anafafanua.
Plani zangu za kufanya kazi Hollywood, this is me dreaming big. Kwa sababu they say aim for the stars and reach for the sky, si ndio? I am aiming for the stars and I will reach for the stars. Hiyo ni mimi sasa. Where I aim is where I will reach. Nataka kufika Hollywood na nitafika Hollywood. Nilipofika kwenye nyumba, nilikuwa na skill moja tu ya kudance. I believed kwamba nilikuwa na talent moja tu ya kudance. Lakini nilipofika kule tuna trainers wa aina tofauti. Kuna trainers wa kuimba, trainers wa kuact, kuna trainers wa bodybuilding na kila kitu, kuna yoga na vitu vingi sana. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa trained kwenye kitu kile kile. After some time watu wanakuja kurealize, oh, mimi nataka niingie kwenye njia hii kwa sababu nahisi huku na fit sana. Kwa kila mmoja anagundua kitu chake kipi ambacho ameweza kipata. So I realized kwamba mimi kwenye acting I'm very good. Na ndio nilikuwa na get all my compliments kwenye acting. Hata kutoka kwa Figi, kutoka kwa Bigi, kutoka kwa housemates wenzangu, kutoka kwa trainer mwenyewe, anakuwa surprised day by day kwamba nakuwa kadri ninavyoendelea. Alafu ukiangalia platform iliyoko, niko in Africa. So hata Africa nzima inasikia mimi nikiambia kwamba you are very good in acting. So I believe kwamba hata producers na directors out there wanasikia mimi nikiwa napewa compliments as kwamba I'm very good in acting. Kwa hicho kitu nataka nikiendeleze. Nikifika huko hata nilivyosema, nahitaji kuwepo kwenye, kama kuna films, I want to be in serious films. I want to be in everything which is very well organized, ili hata na mimi nisiweze kutarnish image yangu kama mimi, niweze kuendelea kuwepo, as in sitaki kuwepo kwenye just because nimesema nataka kuact basi every single bit of a thing mimi natumbukia tumbukia tu just because I want my image iendelee kuwepo huko nje. Sometimes unakuwa infamous, sio famous. Sasa I want to keep being famous at the same time being very positive, iwe inaweza kusaidia watu wengine, sio only for me as in a publicity stunt. Haitanisaidia, haitamsaidia mtu mwingine yote, kwa sababu na on the same case I believe Africa wametumia nguvu zao nyingi sana kunivotia mimi kwa sababu they believe I could change something. They do not believe kwamba wamenivotia mimi kwa sababu tu nimekuwa ndani ya nyumba basi I deserve to get the money, okay, go home now, go sleep, go use the money, basi wewe ndio imeisha. Hapana, I believe kwamba I'm chosen for a point. I believe kwamba hii hela ni ya kunisogeza kwa ajili ya kufanya kitu fulani kikubwa. Africa has changed my life. It's my time to actually change Africa's life sasa hivi. Na ndio maana nasema it is important nikaweka ile image yangu ikaendelea kustand ili niweze kuongea nikiwa relevant, kuliko unakuwa irrelevant, nobody will listen to you. So on that case I think I am going for Hollywood and I'm going really fast kwa sababu it is me aiming for the stars.
Alipokuwa mjengoni, Idris alikuwa na zali ya kupendwa na watoto wazuri, ambapo hapa amefafanua mmoja baada ya mwingine na ukaribu aliokuwa nao mjengoni na watoto hao.
Okay, kulikuwa ni wasichana watatu ambao ni maswali ambayo yanakuja kila siku. Kwamba closure yangu na wao ilikuwa ni very controversial whatever, kila kitu, kila mmoja ataongea hivi na vile hivi na poa. Kulikuwa kuna Kwiti, kulikuwa kuna Samantha, kulikuwa kuna Ella. Kwiti Botswana, Samantha South Africa, Ella Uganda. Kwiti, I liked Kwiti. I started a relationship with her ambayo ilikaa kidogo, ilikuwa ni very thin tuseme. At some point it never worked out because we found too many differences kwenye hiyo issue na mambo mengi sana, and she's such a private person na vitu vingine. So before I knew it, we were done. I was over, I moved on. Mimi na Samantha, we are very close, as in we are very good friends from day one until today. It keeps growing. We are just very, very close. So we are like best friends. Mimi na Ella, we are very close friends. Na the first thing that made us come close in the first place is she's a very good person and we are neighbors na vitu kama hivyo. So we were bond automatically. Kwa hiyo we were very close. In the middle kuna some dramas that happened and I explained in the diary room kwamba kitu gani kimetokea, and in the end we are still friends. So the only person ambaye nilikuwa na a relationship ambayo ina lead to love relationship ilikuwa ni Hwiti. Samantha na mimi we are very close friends and we are best friends, na Tanzania wanampenda sana na atakuja. Alafu kiingia kwa Ella, she's a very good friend of mine. Kwa hiyo we are close like that.
Nimejibu swali lako.
Mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa Global TV, tumefikia mwisho wa interview yetu. Interview ilikuwa poa, tumeenjoy. Tukutane tena kwenye vipindi vingine hapa hapa Global TV. Naitwa Eric Everest. Shukrani za dhati kwa cameraman wangu Patrick.